Mashavu Pukuchu jamani, si unisubiri. Kwani nimefanya makosa gani jamani? Unioni kama na kukimbilia Mashavu Pukuchu? Na wewe usiniache bwana. Sisi ni marafiki damdam. Unataka nifie barabarani nikikimbia jamani? Mashavu Pukuchu, na wewe si unisubiri tu.
Tena koma kuliita jina langu Mashavu Pukuchu, Mashavu Pukuchu. Unanitia nini? Kila mtu ajue kwamba unanitaka Mashavu Pukuchu. Unataka kutembea na mimi kuelekea wapi? Kwanza nimesha kuchoka. Kila mtu aende njia yake. Nitakuja kukukandika ngumi siku moja mpaka ndipo upate adabu. Huwezi kutembea peke yako. Umeshatuletea ujinga wako alafu unakazana kuniitaita.
Lakini mimi si nilikuwa nawasaidia. Hivi nyinyi nyote mmekaa, hakuna mtu ambaye anataka kuuliza ni nini kinachoendelea. Mnategemea tutapataje pesa zetu? Ni lazima tuweze kupata. Hivi nikwambie kitu, ya nina siri kubwa ndani ya moyo wangu. Nikisema hapa, yaani nakwambia tena, sijui hata nitaishije. Hivi unajua mimi yani niko kama sijui hata niseme tu au ninyamaze kimya.
Eti unanitishia kwamba una siri. Ni siri gani unaweza kukaa nayo wewe? Kwa kifua gani ambacho umebeba? Kila mtu anajua Mansuni huwezi kukaa na siri. Wewe ni kama tu lijua ambalo linayeyusha mpaka mabarafu. Alafu sasa hivi unakuja kunitishia. We niambie bwana, ni kitu gani ambacho unataka kukisema? Kwa sababu kama ni muda umeshatupotezea. Tumekuja kukusikiliza tukajua umekuja na vitu vya maana. Kumbe upuuzi mtupu. Sema hicho unachotaka kusema, usinipotezee wakati.
Unajua Mashavu Pukuchu na kuonaga kama una akili timamu, lakini na wewe kama unachanganyikiwa. Hivi sote tukikaa tukayakumbata mikono yetu, tukaweka katika mapaja yetu, unategemea nani ambaye atakayetusaidia? Vitani mwanajeshi anaingia kwa silaha yoyote ile aliyokuwa nayo, kama ni ngumi, kama ni kirungu, kama ni bunduki, chochote kile. Yaani kabisa usije ukaniletea habari za ajabu. Nimewaita, si mngekaa kwenu? Kwani mlikuja kunisikiliza kwa sababu gani? Jamani mimi hiyo pesa naitaka.
Kwa hiyo sisi hizo pesa ndo hatuzitaki. Unatuona kama wajinga mazezeta. Wewe unajiona kama mwerevu kwa kwenda kumfuata polisi badala ya kwenda kufuata mtu anayehusika. Yaani wewe bwana, kichwa kama jongoo. Mtu akikuona umebeba kichwa atafikiri mtu mwenye akili timamu. Akilifungua hilo bichwa ndo anakutana huko na akili kama pilipili hoho.
Nyoka jamani, nyoka. Nyoka, usiniume. Usiniume jamani. Kumbe naota. Mbona leo kila nikijaribu kulala jamani naota ndoto mbaya? Kama watu wanataka kuninyonga, wakati mwingine naona kama mijoka, naona vitu vya ajabu kabisa. Usingizi unakuwa mgumu kabisa mimi kuweza kupata. Ama ndo siku zangu za mwisho zimefika hapa magereza? Nini kinachoendelea katika maisha yangu? Nimejikutaje hapa? Si bora biashara niliyokuwa nayo ya kuchoma vitumbua jamani kuliko huku magereza. Vitanda vyenyewe vinaumiza, vitanda vya kamba.
Mke wangu, nipe kama dakika 10 nitakuwa nimefika hapo. Nitakuwa nimemalizana na kila kitu. Leo mambo ni mengi. Niende kwa Luigi nimalize mambo yangu.
My dear, unaendelea vizuri na kiumbe kilichoko tumboni kwa kweli kinaendelea vizuri. Endelea kula balanced diet, matunda, proteins, wanga, yaani ule vizuri ili kuweza kumpa mtoto aliyoko tumboni nguvu, na wewe mama ambaye umebeba hicho kiumbe uweze kuwa na nguvu. Sawa?
Kwa kweli najitahidi sana kuweza kula chakula, najitahidi sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanishinda jamani. Vile vidonge ambavyo umenipatia vya folic acid vinakuwa vigumu mimi kuweza kuvitumia, vinakuwa vinanipatia kichefuchefu, na wakati mwingine jana hata sitamani kabisa kuweza kuvimeza.
Pole sana Jasmine. Nitakuandikia vidonge vingine ambavyo utakuwa unatumia pamoja na hivyo vidonge vya folic acid. Natumai pia huko mbeleni kichefuchefu kinaenda kikipungua, kwa sababu sio muda wote utakuwa unajisikia kama unavyojisikia sasa hivi. Kadri unavyokuwa unahama vipindi ndivyo ambavyo hali inaendelea kuwa improved. Na pia nitakuhitaji uweze kupata muda wa kupumzika wa kutosha, kwa sababu hali yako ya sasa haihitaji ufanye kazi ngumu.
Wala hakuna kazi ngumu ninayoifanya daktari. Kwa sasa hata kazi sina. Mimi nipo nyumbani tu, muda wote nimeketi ama nimelala. Kwa hiyo kwa kweli kwa kupata muda wa kupumzika napata wa kutosha. Siwezi kulalamika kuhusiana na hilo. Hapo kidogo tu kwenye kichefuchefu ndo kulikuwa kunanisumbua na kula, najitahidi lakini sio kihivyo.
Kiukweli nimepunguza sana appetite. Natumai mambo yataenda vizuri. Na nasubiria huo wakati ambapo nitakuwa jamani, sijisikia hali ninayojisikia kwa sasa.
Itafika my dear. Unafikiri hata vinachukua muda na utasahau namna ambavyo unavyojisikia sasa hivi.
Nashukuru daktari, lakini pia kakangu alikuwa amenituma bwana. Kakangu yani nyumbani hawezi kukaa bila wewe. Yaani anatusumbua kila wakati tunapoa hadithi za daktari. Anakusalimia sana, sana zaidi ya sana. Na pia mimi binafsi ningependa kukualika wiki ijayo katika ndoa yangu. Itakuwa ni ndoa tu ya watu wachache. Kwa hiyo wewe utatafuta tu kitu ambacho unaweza kukivaa na kuweza kuhudhuria. Uwepo wako ni muhimu sana.
Hera sana sana, zaidi ya sana. Nashukuru kwa mwaliko, lakini pia mwambie kakako nashukuru kwa salamu, na mimi nimemsalimia sana, na nakutakia kila laheri katika maandalizi.
Ngoja nile haraka haraka kabla hawajarudi huku nyumbani, maanake mambo yamekuwa magumu kwa upande wangu. Ah, nisije nikakamatwa.
Lakini ndugu yangu, hii pesa tuliokuja kununua nayo nguo, mimi si ningevaa nguo zangu tu za kawaida, kwa sababu unayeenda kuapishwa ni wewe, unayepandishwa cheo ni wewe. Mimi niko pale tu kukupigia makofi kama ndugu yako, na sidhani kama kuna mtu atajali kwamba mimi nimevaa nini. Kulikuwa hakuna umuhimu wa kuja kununua mavazi mapya bwana. Hii pesa tungemtumia mama, angeweza kununua sukari na vitu vingine vidogo vidogo vikamsogeza. Abi bwana, yaani unaona mimi naweza kukununulia nguo wakati mama ana sukari ya kuweza kutumia kweli? Mama nimemtumia pesa na pia nimemtumia nauli. Nataka mama aje awepo pale wakati mimi nikiapishwa, muweze kuwepo na mama pale. Nyinyi ndo ndugu zangu na nyinyi ndo familia yangu. Nataka mvae vizuri bwana. Tumekuwa tukivaa masaraguza kila wakati. Mimi nafanya kazi na haya ndo matunda yenyewe dadangu. Hebu acha kuweka roho ngumu, kichwa ngumu, kwanza kubajeti pesa ya mtu mfukoni, mambo gani sasa haya? Kwani lazima unichambe ndugu yangu? Najua pesa siyo ya kwangu, lakini ni ya kwako. Mimi nilikuwa nafikiria tu, lakini kama umefanya hivyo kwa sababu ya mama ni jambo zuri. Nilifikiri kwamba kwa sababu ulisema kwamba mama hatakiwi kuja mjini, nikajua kwamba nitakuwepo mimi peke yangu, labda na kina Jasmine na Davis kama watakuwepo. Lakini kama umemwalika mama ni kitu kizuri, na natumai hujanunua nguo za bei gharama kama ulivyonunulia mimi. Jamani, hizi nguo ni pesa nyingi. Tunavaje mavazi mazuri wakati maisha yetu yanajulikana? Yaani damu kubwa unachonichoshaga ni hapo tu, damu kubwa. Mambo yako bwana, unawaza unawaza mpaka unapata kipanda uso. Nini shida yako wewe? Umepata, enjoy ulichokipata kwa wakati huo. Ndio maana hata unakosa vikubwa kwa sababu unawaza sana. Hebu mambo mengine weka kando, unachokipata kifurahie pale pale ulichokipata. Mambo sijui ya kimepata gharama, sijui kimeenda wapi, ni Mungu tu. Mungu ndo mpaji wa yote eh? We furahi maisha unavyoyapata. Sawa basi, twende dereva wangu, kila kitu ambacho tulikitaka tumeshakipata, kwa hiyo tuondoke. Haya sasa, hakuna shida, funga mkanda huko twende, wacha mawazo wewe.
Mzee wangu, umeshapata suluhu ya hayo mambo yote ambayo yanatokea? Usitake kuniambia kwamba umekubaliana na nyumba kuuzwa. Mimi nitaishi wapi? Unajua, wakati mwingine najiuliza kwa nini nilikuwa na kijana mjinga kama wewe. Hivi unafikiri kwamba mimi nimekaa hapa tu kwa sababu kama sina akili timamu? Mimi najaribu kutafuta namna japo niko hapa. William, wewe ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Wherever happen, ni lazima uweze kujipambania katika maisha yako. Unategemea nani ambaye atakuja kukupambania katika maisha yako kama sio wewe mwenyewe? We are here. We have nowhere to go. Hatuna mtu yoyote ambaye tunaweza tukadepend kwake. Sasa unataka mimi nifanye nini?
Just do something, Dad. Wewe una watu wengi ambao unajuana nao. Mtu akisikia jina Luigi ni jina kubwa, ulikuwa umezungukwa na mawaziri na mameneja, mabosi, mawakurugenzi wa mabenki. Unashindwa kweli kupata solution?
That why I normally say unapenda kumstress baba yako. Badala ya kuwa msaidizi kwa baba yako, sasa unaanza kumfanya baba yako azidi kuchanganyikiwa zaidi. Eh? Hivi nyinyi watoto mnakuwaje? Badala ya kuweza kuwasaidia wazazi wenu waweze kufikiria vizuri, nyinyi ndo mnakandamiza kabisa waweze kuchanganyikiwa.
Wewe Kipirimba Master Sugu ambaye umesomea sheria na imeshindwa kukusaidia, hebu kaa hapo utulie. Haya ni mambo ya kifamilia. Wewe kila kitu unataka kuingilia ingilia, yanakuhusu haya? Sisi ni familia yako, tunaweza tukawa wafungwa wote, lakini hatuhusiani na wewe.
You are very very stupid. That why we are here together. Wenzako wanafanya kazi huko, They are working very hard kuweza kujikwamua na maisha yao. Where are you? Injere. Wewe kama kijana una msaada gani? Unaongea hapa, unaongea ongea kama mtu asiyejitambua bwana.
Nadhani kesi hii iko kwa mpelelezi mkuu pamoja na yule hakimu. Kwa hiyo hao ndo wanafuatilia kila kitu. Mahakama itakapomaliza kuweza kuuza hiyo ofisi itawapatieni pesa zenu. Hili sio jambo ambalo linaweza kutokea kwa mara moja, ni kitu ambacho kinatokea kwa muda mrefu. Kwa hiyo itakubidi Mansuni uweze kutulia. Mimi siwezi kusaidia kitu chochote kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaacha kazi na niliacha kazi pale mbele ya Luigi. Kwa hiyo mwanasheria, hakuna kitu chochote ambacho tunaweza kufanya tukazipata hizo pesa kwa haraka. Usione naulizia sana hizi pesa mwanasheria, yaani kwangu kuna waka moto. Kiukweli nilikuwa nategemea ule mshahara niweze kulipa angalau basi hata kodi ya miezi 3 kwanza, na kama unavyojua sasa hivi hatuna kazi, tunajaribu kuweza kutafuta kazi, lakini bado hatujapata hiyo kazi yenyewe. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa najaribu kuweza kutafuta hiyo pesa tuweze kulipwa, kwa sababu kwa kweli mambo yangu yatakuwa ni mabaya, nitaathirika. Pole sana, lakini kusema kweli, kwa sasa hamwezi kufanya kitu chochote, ni mpaka uamuzi uweze kutoka na mpaka ofisi iweze kupata mtu wa kuweza kuinunua. Ninaweza kusaidia kodi ya mwezi mmoja, sina zaidi ya hiyo, kwa sababu hata mimi hali yangu sio nzuri kidogo kutokana na yale yanayoendelea. Sawa, najua unapitia wakati mgumu, lakini ingekuwa ni vizuri pia kuweza kutafuta kazi nyingine, na kama haiwezekani, basi unaweza hata kuanzisha biashara hata ndogo ndogo tu. Kwanza mwanasheria, niseme tu asante kwa hata hiyo kodi ya mwezi mmoja ambao umenisaidia. Eh? Mwanasheria, kufanya biashara ndogo ndogo, sasa sina mtaji, sina pesa yenyewe ya kula, nabangaiza, yani navizia kwa majirani wakiwa wanapika, mimi ndo niende pale wanipe hata chochote wanachokula nile ndo niondoke. Nitapata wapi pesa kufanya biashara? Na kama biashara ndogo ndogo, sio kaniambia za kukanga mandazi, sijui kukanga vitumbua, sijui kuni. Sitaki jamani, kifua kikuu. Mambo ya kifua kikuu pumu sitaki. Mimi na moto hapana. Ni lazima uanzie sehemu yoyote Mansuni. Hizi kazi za watu sio kazi za kudumu. Tunaweza tukawa tumepewa kazi kama tulivyopatiwa na Luigi, kampuni imekufa, unafanya nini? Unaanza na kile ambacho uko nacho. Usidharau mandazi, yamesomesha watu, yamepeleka watu mbali. Nakwambia tena. Come on dad, sasa ni biashara gani hii tunafanya dad? Yaani kutoka ofisini kweli mpaka tunakuja kuuza hiki kiduka. That's why mama amekataa. Mi mwenyewe nimekuja hapa tu kwa sababu sina jinsi dad. What the hell is this? Yaani maisha yetu ndo yamekuwa hivi. Dad, I want a lavish life. Nataka maisha ambayo ni bora, lakini sio maisha haya dad. Mimi siwezi kuchagua maisha kama haya.
Zorin, my daughter, do you think I choose the life like this one? Sina namna mwanangu, na we unaona hakuna ofisi yoyote ambayo tunaweza kwenda kufanya sasa hivi, lakini angalau tumepata hili duka, tunaweza kuendeleza na kuweza kupata pesa. Sasa hivi biashara inaweza ikawa ni mbaya, wateja ni wachache, hawapo, ni kwa sababu hawajatujua sisi. Tumeingia sokoni hivi karibuni. Hebu tujipe muda. Hii biashara ni biashara nzuri tena, nawaambia.
Kiukweli dad, mi nitaendelea kutafuta kazi. I can never be in a place like this. It's so disgusting. Siwezi dad. Nataka sehemu ambayo mimi nitafanya kazi katika kompyuta na sio kubeba maboksi ya juice, kubeba maboksi mara unga umekumwagikia mara yani eh? Dad, yani hata haui smart kweli. Hata mtu ambaye amezoea kutuona tunaajiri watu pale ofisini, leo tumekuja kuwa na biashara ujinga hivi.
Zorin, sitokubembeleza. Nimechoka kukubembeleza. Kama utaamua vile ambavyo mama yako alivyoamua, unaweza na wewe ukaenda tu nyumbani ukaketi. Msitaki kunichanganya mimi. Tayari sina kitu chochote, na bado nyinyi mnanichanganya na mnataka pesa, na hakuna kitu chochote ambacho mnaleta kama solution. Zaidi sana mnatumia kile tunachokipata. What do you expect? Eh? Yaani mnataka mimi nijiue? I will never do that. Nimeshatoa maisha yangu sana kwa ajili yenu. Sasa hivi kila mtu anaweza kuchagua njia gani ambayo aende.
Samahani mlinzi, nilikuwa nimekuja kumuona Henry.
Una appointment naye au tu umekuja kumuona? Yaani umetoka huko nyumbani kalacha kalacha, Ukaamua sasa ngoja niende nikatembelee mdosi. Wewe ni nani? Labda mliwekeana mihadi. Na kama mihadi, mbona hajaniambia kama kuna mtu ambaye anakuja kumuona hapa?
Kiukweli hakuna miadi ambayo tumewekeana. Unajua Henry ni mtu mkubwa, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea naye biashara. Hauwezi kuelewa, lakini wewe mwambie kuna mwanamke ambaye amekuja kukuona hapa kwa ajili ya masuala ya biashara. Nadhani atapenda tu idea yangu. Tafadhali nakuomba uweze kunifanyia msaada. Nitakupa kapesa kadogo kachai, lakini inabidi niweze kuonana na Henry. Ni muhimu sana kwangu. Jambo hili haliwezi hata kusubiri, hata kama ni kwa dakika 5 tu, mimi niko tayari.
Sasa nisikilize nikwambie, kwa sababu umesema kwamba utanigea pesa mimi nikapate kwenda kula, basi utanipa kwanza hiyo pesa. Lakini ngoja nikwambie, huyu bosi kwa sasa hataki kuonana na watu wengi wengi, na amekuja amesema amekuja kwa ajili ya matembezi, anataka kukaa, kutulia, kukaa na familia yake, kuongea. Sasa siwezi kukuahidi, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba hiyo pesa yako haitoweza kurudi. Akikataa basi, lakini mimi pesa yangu naitaka.
Hakuna shida mlinzi, wewe fanya aweze kutoka nje, mambo mengine niachie mimi.
Nimejaribu kuchukua pesa zangu ambazo nimeweka saving na pia nimechanganya na pesa ambazo umenipatia. Nitalipa ile mkopo wa benki na hela nyingine nitakuwa napeleka kila mwezi. Nimeandika barua, nasubiri waweze kunijibu, alafu nijue niendelee na hatua gani. Lakini tafadhali nitakuomba uwe mkimya mpaka pale mambo yatakapokaa sawa. Then utamwambia William asije kule nyumbani akawa anajua ile nyumba ni ya kwake, ajue kuna pesa yangu iko pale. Son, do wherever you can ili kuweza kuisave ile nyumba. Ile nyumba ndo kitu pekee ambacho niko nacho, sina kitu kingine. Kama unavyojua tayari tumeshauza viwanja, ofisi haipo. Kwa hiyo William wala hata sikutatize, hawezi kuwa changamoto. William hana akili ya hivyo, na anaweza tu kupiga kelele, nothing else. Kwa hiyo mwanangu, wala usiwe na shaka. Mimi nimekuambia mzee wangu kwa sababu najua namna gani mlivyokuwa vigeugeu nyinyi. Wewe pamoja na huyo kijana wako. Usifikiri kwamba mimi nimesahau, nakumbuka kila kitu. Dad, nataka mambo yakikamilika umweke William wazi, ili anapotoka huku atoke na akili ikiwa sawa na aje kupambana kama wanaume wengine wanavyopambana. Sio anakaa tu na kuanza kufanya mambo ya upuzi upuzi. There is no that chance. Inabidi afanye kazi kwa bidii kama watu wengine. Mimi nimekuelewa. Kamilisha kwanza hilo, alafu baadaye tutakuja kuketi chini na kuweza kuzungumza. Lakini kwa sasa hatuwezi kutolea uamuzi kitu chochote kile, na siwezi kumwambia William kitu chochote mpaka kitakapokamilika. Nataka uelewe kwamba ninakushukuru kijana wangu, nakushukuru sana kwa kuweza kuweka tofauti zetu pembeni na kuweza kupigana ili kuweza kuisave nyumba yetu. Asante sana.
Hizi mpaki ni nani amezijaza? Watu wanatoka wapi saa hizi?
Kweli leo unasema kwamba siku imeshaharibika. Yaani nimekutana na wewe ndasura.
Yaani vimama vingine hivyo, si ndo ulikuja ni bosi, ukaja ukawa unatupigia kelele na upara wako kama ugali wa moto, ukaja ukawa yaani wewe unajikuta kama vile ndo bosi ambaye umefika bosi tena wa mabosi. Kumbe mtu mwenyewe jongololo tu, mtu mwenyewe ni kama umechanganyikiwa. Hebu nikuulize, huyo mume wako akukupatia pesa za kuweza kutulipa? Hatuwezi kuwa tunahangaika namna hii wakati wewe ulikuwa ni bosi wetu. Eti bosi au unajua tu kuvalia mahereni?
Wewe ni karazuzu, karazuzu. Nilikuja na gunia la pesa mimi. Mliniona nimebeba pesa nikabeba nayo mgongoni. Mimi nilikuwa ni bosi. Uliniona nimebeba ofisi ama nilikuwa nimekuja nikawa natangaza kwamba mimi ni mabosi wa mabosi? Usije ukaniletea ujinga hapa. Unajua mahali pa kwenda kuomba hiyo pesa yako. Mimi sikuja eti nije niwaletee pesa. Nyinyi ni wapumbavu. Kwanza mlikuwa hamfanyi kazi yoyote. Mnataka mlipwe na nini? Mnapiga kelele huku na kule. Kwani bosi wenu hamjui kwamba amekamatwa? Yuko sasa hivi ananyea debe.
Yaani jamani, mabosi wengine ni nuksi. Hivi unajua vitu vyangu vinataka kutupwa nje kwa sababu ya hiyo pesa mlioshikilia wewe na bwana wako. Ulikuja pale kwenye kampuni ukiwa na kimbelembele sana. Ulikuwa umerambachuka. Yaani kama vile umewekewa ndimu. Yaani unajikuta wewe ndio mtu pekee ambaye tunatakiwa tukuheshimu. Kumbe mtu mwenyewe ni kituko, tena kituko cha kale kisichokuwa na msaada. Nakwambia, na vitu vyangu vikichukuliwa vikitupwa, nitakunya kwenye nyumba yako, nitaitafuta mpaka niipate.
Sikusema wewe uzaliwe masikini. Umasikini wako ndio ambao ni ujinga wako. Eti unakuja unanishutumu mimi. Uliniona mimi nimekuja pale, nilijenga ofisi pale. Mimi si nilikabidhiwa ofisi tayari ikiwa na matatizo. Mlitaka nifanye nini? Mlitaka nijikamue mpaka nikamue utumbo? Njoo unye huku nyumbani kwangu uone namna ambavyo nitakavyokunasa vibao. Umechanganyikiwa nini wewe? Na wewe nitakusweka ndani nikutupe ndani. Subutu, nakwambia tena subutu. Yaani siogopi mtu yoyote. Safari hii tutaenda jino kwa jino.
How about this? I think it is nice. I'm giving classic babe.
Bwana, hiyo hapana. Jasmine, hiyo imekaa too simple. Yaani jinsi ambavyo marembo yake yalivyo. Ah, hapana bwana. Wewe unahitajika uwe kama vile malkia. Hivyo ndivyo ambavyo wazazi wako walikuwa wakikuita. Lakini hiyo gauni hapana, mimi sikubaliani nayo. Rudi kabadilishe kavae nyingine.